Or one hour. Mimi na load pole pole. Mimi na load pole pole. Na kitu nafikiria nitasema hiyo ni yako. Kitu nafikiria sifikiri hiyo. Mimi niko na fikiri yangu tofauti. Nimelala kwa nyumba leo tu nasikia ting ting ting, naitwa Atumos, atikuja kuna breaking news. Nakuja mbio kwa hiyo kwa macho Citizen, ati Lagat amekaa side, amesema side. Hiyo kitu ikawachwa karibu 1 hour ati breaking news. Wakenya watu sio wajinga. Watu sio wajinga. Mimi nadhani kuna kitu kubwa imefanyika Kenya. Breaking news. Na mimi najua kwa mtu yoyote alihusika kwa kifo ya Ojwang, hiyo naye achukuliwe hatua. Asiangaliwe ni nani, achukuliwe. Nimeona OCS. Yani jamaa amenona kama Boloeng. Danstan Omari, tunakupendaga zaidi. Na kabla uende mahali, think twice. Hata kama pesa ni mzuri aje, kuna venye wanaenda kuchukua. Masai anauza ng'ombe.
Wewe nani?
Oh, babe, round hii Danstan Omari hauko side mzuri. Hata kama ni kazi, kuna venye Wakenya wanakuchukua. Hata kama ni pesa. Story ya Ojwang, story ya kifo ya Ojwang. Oh, sasa hata hatutaki ongelelea. Tuache hiyo story, msiongee. Iishe. Isikuwe chakula yenyu ya kila siku. Sisi tuko na machungu kualiko. Na tumenyamaza, hatuli. Hatuli sasa, tumenyamaza tuli. Na ni mtoto we. For the first time nimesikia watu wa Mount Kenya wanatutetea tupate haki yetu kwa Ojwang. Asanteni sana. Ati maandamano inafanyika. Ati haki. Kama ni ukweli ni sawa tu. La kama pia tunadanganywa, tunajuanga tu bado. Lakini hii ya Ojwang hii na tunadanganywa. Watu wengi wamekufa Lunyanza. In one year yani juzi tu Ong'ondo Were si alikufa. Uliona maandamano Gen Z? Sema kwenda. Kuna Brian Nakuru. Umeona maandamano hapa? Eldoret Jaluo alikufa. Umeona maandamano hapa? Hakuna. Molo uliona? Molo uliona? Mimi kama moja kama 1 hour.
Mwingine amenyongwa sumu.
2027 itakuwa mbaya zaidi. Na mwenye kukua risk ni babangu Raila Amolo Odinga peke yake. Baba kuna yani Raila Wakenya wanamngoja. Na sisi Wajaluo pia tunamngoja. Juu Raila alituambia serikali ni mbaya, tupe serikali masinari. Tukachukua Joho masinari tukaweka kwa serikali. Tukachukua Mbadi tukaweka kwa serikali. Ako. Tukachukua Wandayi. Ati tena tuambiwe ati 2027 hii serikali hii tena ni mbaya. Ati Mbadi ni mbaya. Na Mbadi ni amesoma budget. Umeona maandamano? Umesikia mtu ameongea? Jaluo akisema budget iko sawa. Hakuna mwenye anapinga, ulisikia mtu amepinga?
Hakuna. Alisoma one by one, aka explain one by one. Wakenya wakakubali. So sio Ruto, ni Raila. Raila akituambia, baba akituambia, Raila akituambia tumsupport tena akuwe president ya Kenya, kuna venye tutamweka. Kuna mahali tutamweka. Tena akituambia tena wameungana Rigathi Gachagua tena walete ingine, hiyo ni uongo. Watoto wetu, mimi sina ukabila na nimesema na load pole pole pole. Na hiyo tunafikiria nitasema hiyo ni yako. Kenyatta miaka 14. Miaka ngapi? Oh, Kibaki miaka 10. Hiyo ni 20 what? 24. Uhuru miaka 10. Hizo ni ngapi? Oh, Moi alienda ngapi? Plus William Samoei Ruto 10 ni ngapi? Tukutane 2032. Watu sio wajinga. Watu sio wajinga. Wacha tumekubali nyinyi tumemaliza nyinyi yenyu. Haya, wacha tu William Samoei Ruto pia akimaliza 10 watatosana. After hapo tena ndio tuone mtu mwingine. Lakini tusipimwe akili. Hakuna mtu mjinga Kenya. Hakuna mtu mjinga Kenya. Hakuna mtu mjinga Kenya. Huyu Ruto mbaya huyu ni nyinyi mlimchagua. Ni nyinyi mlimchagua. Tukamkataa. Mkasema mulipiga kura mbaya juu Raila aumie. Na kuambia free. Mimi pia venye mulipiga Raila aumie. Jaluo mwenye nisikia. Ikifika 2027 Jaluo yote mwenye nisikia. Tafadhali beba kura yako. O, angalia. Angalia. William Samoei Ruto. Angalia shida zako zote. From tutoka Sudan tuingie Kenya. Bila Raila hatungekuwa na Lake Victoria, wangechukua. Wangechukua. So mnasemaga tupige kura, lakini raundi tutahakikisha tumepiga. Na promise raundi 2027 hatupigangi sana, na hata wenye wamekufa wote watafufuka na wapige. Hata mtu uwe aje, hata mtu uwe aje, hata mtu wenye unawaua lazima watapiga kura. Ong'ondo lazima apige. Ojwang atapiga kura venye wenyu wanapiganga. Hata sisi William Samoei Ruto ni 10. Raila akisema. Asanteni sana.
Asante sana Mr. Speaker kwa kumpea fursa. Nimesikia Raila, hiyo ni siasa ya kukurukakra kwa leo.
Oya bwana, mbona mko mnapiga kelele mbele yenu?
Siasa ya kukurukakra, nimesikia Raila amekula buffalo. Angeongea sahi kama Raila amekula buffalo, angeongea hapa sahi. Siku zilizopita angeongea hapa sahi kama Raila kula buffalo. Yeye kulagi buffalo, kulagi mkate. Mr. Speaker, Mr. Speaker, niko na uchungu mno. Manake hivi majuzi tulikuwa na mambo ya Kajwang' na tukatimiza mambo ya Kajwang' ikapita, Ojwang' mambo ikapita, ikapita, ikapita. Manake nchi bado inatereuka, nchi bado inatetemeka, nchi inatetemeka usiku wa manane, nchi inatetemeka. Mr. President, nataka kuambia Raila Amolo Odinga leo saa hii We baba, hata huyu kijana hajadanganya. We pia ulienda kukula bofu huko. Na si uongo. Akikutana wengine, akisha kula na wengine wanakuja kudanganya hapa. Wakuta usiku wanalala njaa. Wewe pia ulienda kukula boflo huko.